Mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea Arusha, mahakama ya hakimu mkazi Arusha imepanga Oktoba Mosi mwaka huu kutoa hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Hatua hiyo imekuja baada ya washtakiwa hao kumaliza kujitetea leo Jumanne Agosti 24, 2021. Katika kesi hiyo washtakiwa wengine ni Sylvester Nyengo na Daniel Mburu. Na washtakiwa hao walikuwa wakitetewa na mawakili sita: Duncan Ohola, Moses Mahuna na Edmund Ngemela na Sylvester Kahunduka, Fridolin Gwemelo na Jeston Justin. Na upande wa jamhuri uliotoa mashahidi 11 ulikuwa ukiwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, wakili mwandamizi Abdalla Chavula na mawakili wa serikali Felix Kwetukia na Baraka Mgaya. Hakimu mkazi mwandamizi Odira Amwori amesema mahakama hiyo itatoa hukumu dhidi ya watuhumiwa hao Oktoba Mosi mwaka huu. Hakimu huyo alikubali maombi ya mawakili wa pande hizo mbili walioomba kufanya majumuisho kwa njia ya maandishi kwa muda wa siku 7. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake wawili wanaotuhumiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saadi lililopo eneo la Bondeni jijini Arusha, ambapo tukio hilo lilifanyika Februari 9 mwaka huu. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.